Bismillahi rahmani rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka. Salawatullahi mawsulatan mubaraka ala an-nabiy alladhi arsalahu Allahu ilayna wa kana mubaraka wa ala alihi wa sahbihi al-mubarakin wa man tabi'ahum bi ihsanin ala sunnati wal kitabi alladhi anzalahu ilayhi mubaraka.
Inshallah niko kwa kidogo, tutakuja tena baadaye inshallah, nikitoka huko. Tena ya kesho.
Amma ba'd, watukufu kina mama, na muhimidi Allah himidi nyingi zenye baraka kama anavyopenda yeye mwenyewe Allah aliyetukuka. Sala na salamu zimmiminikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenye baraka, mtume ambaye amekuja kwetu ni mwenye baraka, na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wenye baraka, na wote watakaowafuata kwa wema na wakishikilia sunna na kitabu ambacho Allah anasema alkitabu alladhi anzalahu ilaina mubaraka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anasema amekishusha hicho kitabu kwetu ni baraka. Baada ya hapo, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, na usia nafsi yangu kwanza, kisha nikikuelekea nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala. Allah kwenye Qur'an anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, andaeni pamba ya safari, hakika pamba ya safari njema ni uchamungu. Hakika pamba ya safari njema ni uchamungu, safari ya kuelekea akhera. Anasema msemaji, tazawwad min hayatika lilmaadi waqum lillahi wajma khaira zadi wala tarkananna ila dunya fa inna almala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Tazawwad, tafuta pamba ya safari, min hayatika lilmaadi, hapa katika haya maisha, kwa sababu ya kesho kufufuliwa. Waqum lillahi wajma khaira zadi, simama kidete kabisa, kuwa makini kabisa, kubali kuchoka kwa sababu ya kuandaa pamba njema ya safari. Wala tarkananna ila dunya, usikai duniani umetulia kabisa kana kwamba nimefika kwetu hapa. Fa innal mala yujma'u linnafati, kusanya utakavyo, lakini hiyo mali unaikusanya ni kwa sababu ya kuisha. Atardu an takuna rafiqa qaumin, hivi kweli inawezekana ukaingia kwenye msafara ambao wao wana pamba ya safari, lakini wewe huna pamba ya safari? Yani maana yake kabisa, bila haya unaondoka na watu kusafiri airport, huna pasipoti, huna ticket, huna visa, unaenda kabisa hivi. Mtu kama huyu tutamuhesabu vipi? Na mimi nasafiri, naenda kupanda ndege, una pasipoti sina, una visa sina, una ticket sina, sote tutamuhesabia mtu huyu hana akili. Kuna wewe ukikaa katika dunia hii umetumai kabisa, huna noma, unakusanya tu pesa na dunia, hutafuti akhera, basi ndio mfano wako huyo. Faya ayatuha an-nafs al-abiyya ya qiladata an-nahr wa faridata ad-durr. Kina mama, na hesabu nafsi zenu ni nafsi zilizotakasika, na kuhesabieni na kuoneni kana kwamba ni sheni za dhahabu ambazo zimemeremeta zikapendeza kwenye shingo.
Na kuhisabuni na kuoneni, na nikimwomba Allah tabaraka wa taala kwake muwe kama lulu ambazo zimesafika na zina nuru. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Namuomba Allah akupeni usalama na huruma wake na baraka zake.
Amin.
Salaman mithla arfi almiski tiba wa husna mithla azhari riyadhi. Salamu yangu hii kwenu namuomba Allah aijalie kana kwamba ni mafuta ya miski mazuri na iwe nzuri kabisa yenye kuwapendezesha kana kwamba ni shamba la kijani.
Amin.
Hayakunna Allah wa hayakun wa sharafakunna biddini wa tawallakun wa hafidhakunna wa ra'akun. Namuomba Allah akupeni maisha mazuri na akutukuzeni kwa hii dini na akupendeni na akuhifadhini na akulindeni.
Amin. Amin. Amin.
Yassarakunna liyusra, yassarakunna lilyusra wa nafa'akunna bidhikra wa kataba lakunna as-saada wa ballaghakunna al-husna wa ziyada dumtunna fi khairi halin ma sara fil jismi ruh. Namuomba Allah pia kupeni maisha mazuri na akunufaisheni kwa ukumbusho huyu mchache tunataka kutoa, na akuandikieni kukupeni ziada huko kwenye pepo yake, na akudumusheni akupeni maisha daima hali ya kuwa mko kwenye khairi na uzuri. Mada yangu ni nini leo? Mada yangu nasaha 10 kwa wanawake. Nasaha 10 dhidi ya wanawake. Acha niziseme kwanza kwa kifupi, mukhtasari ya khabar, kisha baadaye nitaanza kuzipigia mbizi na kuzichakachua ili kama muda utakuwa umeisha usikie ni nini nimekuwa nikuandalia. Huenda siku nyingine tukipata nafasi tutakuletea nazo. Nimepewa dakika ndogo hapa 40 kwa sababu ya kuacha muda wa maswali. Nasaha yangu ya kwanza kwenu leo itakuwa ni haya maisha ya dunia, tujitahidi sana kufanya ibada. Kama wanawake wa kisalafi wamefaulu na wakapiga hatua na wakafika mbali mpaka vitabu vikiwataja na tarikhi ikiwataja inakaa kwa heshima zidi yao. Salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujillan mukbira kanat ad-dunya arusan bihim fahiya al-yawma yatakunu al-armala. Wanawake wa kisahaba, wanawake wa masalaf ni wanawake ambao tarikhi ikiwataja inasimama hali ya kuwa inawaheshimu na kuwatukuza. Dunia wakati wa wanawake wa kisahaba ilikuwa kana kwamba ni maharusi, lakini dunia ya leo kwa watu wengi kana kwamba ni mwanamke mjane hana mume. Kwa hiyo tukufu Islam, nasaha yetu ya kwanza itakuwa ni ibada. Tujihimize sana na ibada, watukufu, kina mama, kina dada. Nasaha yangu ya pili kwa leo itakuwa inatembelea kuhusu kuipa dunia talaka na kuichukia dunia. Tena talaka zenyewe ziwe tatu ambazo haifai uirudilie. Kuipa nyongo dunia na kujitolea sana kile ambacho Allah tabaraka taala ataturuzuku katika dunia. Toa dunia, itoe, itoe sana. Nasaha yangu ya tatu itakuwa ni kuhusu alhijab. Mwanamama unastahili kujipamba kwa hijab, kwa nguo ya Kiislamu kama jinsi Uislamu ulivyoamrisha. Hilo litakufanya ufaulu insha Allah mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni nasaha yangu ya tatu. Ama nasaha yangu ya nne itakuwa ni wanawake tujitahidi sana kutafuta elimu, tusome dini yetu vizuri, tuijue, itatusaidia sana. Na sisi wanawake hatukuachwa nyuma katika hii dini. Mashehe si wanaume tu, Bali hata nyinyi wanawake mnaweza mkafikia katika hiyo hatua. Aliyefikisha nusu ya hii dini au robo ya hii dini alikuwa ni mwanamke, na huyu mwanamke tutamgusa sana kwa leo, si mwingine ni kipenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, Allah mridhie. Tutamgusa sana, msikize kwamba msijiache nyuma, nyuma wanawake. Kama jinsi mnavyohudhuria hivi vikao, jitahidini pia kusoma masomo ya dini kwa mpangilio, mfikie kuwa watu wenye kutoa fatwa na watu wenye kuzagaza hii dini. Na jambo lingine nitazungumzia nasaha nyingine ya tano, kuolewa mapema na kudumu, kujitahidi kudumu katika ndoa ni jambo ambalo muhimu sana na ni jambo linampa mwanamke heshima. Sikubali kuishi bila mume. Jambo la sita, wivu wenye kudhuru, achana nao. Jambo la saba, bana nafsi yako dhidi ya hasira. Hasira inavunja, inavunja mengi na inaharibu mengi. Jambo lingine, jitahidi sana masala ya talaka katika ulimi wako yao ya mwisho kwenye ulimi, isi kidogo tu talaka, kidogo tu nipe talaka yangu. Masala ya kujivua ndoa ni masala hayafai. Mwanamke, nasaha yangu nyingine, unaruhusiwa na wewe kufanya kazi chini ya mipaka ya kisheria ili unusuru hii dini, kama jinsi mtakavyosikia wanawake wa kisalafu wamenusuru hii dini kwa pesa yao ambayo wameichuma kwa mikono yao. Nasaha yangu ya kwanza, an-nasihatu al-ula, nasaha ya kwanza, wanawake wa kisalafu kama wamefaulu ni kwa sababu ya wao kufanya ibada. Jitahidi sana ufanye ibada, usipuuzi ukasema nimechoka, ukasema bana, acheni kukazia dini. Mtume ashatuambia tutaingia peponi sote isipokuwa mwenye kukataa, sio tena watu peponi. Usijipi moyo. Allah anasema kwenye Qur'ani, fala ya'manu makra Allahi illa alqaumu alkhasirun, watu ambao wanatumai kabisa, hawana uoga katika hii dunia zidi ya adhabu za Allah tabaraka taala, hao ndio watu waliokhasirika. Kwa hiyo watukufu Waislamu, watukufu kina mama, kina dada, watukufu wanawake, wallahi la khalidun fawqa turabi, hakuna atakayedumu juu ya huyu udongo, hakuna. Ukilijua hili hauwezi ukachoka katika kufanya ibada. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mtu ataingia mlango huyo. Asha Nuh alfa sana illa 50 ama falamma suila ani dunya qala, katika viumbe wa Allah waliishi maisha marefu katika haya maisha ya dunia, Nuh alayhi salam. Huu ni mtume wa Allah. Allah ametukhabarisha habari zake kwenye Qur'ani, akasema ameishi miaka 1000 isipokuwa miaka 50. Ndio ameishi miaka mingi sana, miaka 1000 isipokuwa 50, 950 hapo kwa haraka haraka. Akaulizwa pamoja na kuishi kwake maisha marefu tu, tupe siri ya dunia, umeona aje duniani, umeenjoy, imekuwa vipi? Tupe siri ya duniani, umeshaishi miaka mingi. Qala dunya laha babani lam tadkhul fi awwaliha illa ista'adda, lam tadkhul fi awwalihi illa ista'adda lilkhuruj ila thanihi. Pamoja na kuishi maisha marefu, Nuh anawaambia siri ya dunia ina milango miwili. Ukiingia wa kwanza jiandae kwa sababu ya kutoka kwenye mlango wa pili. Ndio sisi hapa tumeshaingia kwenye mlango wa kwanza wa duniani, Kuzaliwa. Kisha zaliwa ukajikuta huko duniani, jiandae, muda si mrefu utatokea kwenye mlango wa pili dirishani, kufa. Kwa hiyo watukufu Islam, haya ni mambo mtu akijifikiria kwamba hatupo hapa, sio kwetu, sisi ni wapangaji, hatochoka kufanya ibada. Hautamuona mtu eti analala bila kusali witri. Hautamuona mtu anakaa bila kusali sala za sunna za kablia baadia. Akijifikiria haya, akijifikiria kama hapa sio kwetu, hauwezi ukaacha haya. Labda hayajakufikia tu, labda hujatolewa mawaidha, lakini kwa leo tumekufikishia zaidi bora kuliko sala za sunna, sala za faradhi. Unakaa kabisa siku nzima husali sala zako tano, au unasali sala zingine unaziacha. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposali sala zake tano, wa samat shahraha, na akaswaumu mwezi wake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe, wa hafidhat farjaha, akahifadhi sehemu zake za siri, atanadiwa siku ya Kiyama aingie peponi kwa mlango atakao. Ya subhanallah, vitendo vinne vidogo vyepesi, lakini malipo makubwa, milango minane ya peponi uingie utakao. La ilaha illa Allah, unashindwa. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu amejitahidi sana, ndipo Allah akamwambia wewe, Mtume anamwambia Abu Bakr, wewe utaingia peponi mlango utakao kwa kujitahidi. Ameuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani leo ameswaumu? Abu Bakar akasema mimi. Nani leo ameswali? Abu Bakar akasema mimi. Nani leo ameenda kutembelea wagonjwa? Abu Bakar akasema mimi. Nani ameshindikiza leo jeneza? Abu Bakar akasema mimi. Mtume akamwambia wewe utaingia peponi kwenye milango minane utakao. Sikia hizo juhudi za Abu Bakar. Lakini wewe mwanamke, mambo yako manne mepesi, wala hayakuchosha, hayaombi pesa zako nyingi: kusali sala tano, kuswaumu mwezi wa Ramadhani na kumtii mume wako. Hili ndio ligumu kidogo, na kuhifadhi sehemu zako za siri. Utaingia peponi mlango utakao katika milango minane. Kwa hiyo Uislamu, pia tusisahau katika ibada swaumu, tusisahau katika ibada sadaqat, tusisahau katika ibada dhikri, Qur'ani, vikao kama hivi vizuri, tusisahau katika ibada mihadhara, kusoma dini yetu. Hilo litatusaidia na tutajua hapa tulipo ni wapi na mlango tumeingia, tunangoja wa pili. Tumesema darasa letu hili tutaishi na wakina mama wa kisalafi. Tumwanzie Ummu al-Afafa Aisha radhiyallahu anha. Anasema, anamsifia mwenzake katika wanawake ambao ni mke mwenzake, naye si mwingine ni Zainab bintu Jahsh radhiyallahu anhu, Allah waridhie wote wawili. Katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi, wanawake wa tisa ndio amekufa amewaacha. Wake zake hawa kuna wawili walikuwa na ugomvi mwingi sana, kama sisi nitakavyosikia kwenye darasa. Kuna wawili walikuwa na ugomvi, Aisha na Zainab, kuna ugomvi mwingi. Kwa nini? Kwa sababu Aisha ni kipenzi mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Zainab ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa shangazi, yani binamu. Kwa hiyo anajiona yeye ni wa karibu sana. Lakini sasa Zainab, umekuja kwa Mtume ushaolewa. Lakini Aisha alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana mume mwingine, mume wake wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa anampenda. Lakini Mtume hakuwa haonyeshi mapenzi ya Aisha dhidi ya wengine, haifai, sio katika uadilifu. Kama jinsi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa Zawadi ya dhahabu. Wake zake wamekaa hapo, wamesubazubaa, huyu yuko katika kupika, huyu mwingine yuko katika kukanda chapati, huyu mwingine yuko katika kazi yake ya kufua, na wamesubasuba tu. Mtume akaingia na zawadi ghafla, akasema mnaiona hii zawadi wake zangu? Akaiona wote, akitizama dhahabu, kitu ambacho wanawake wanapenda. Nitamvisha hii dhahabu ambaye nampenda kuliko nyote. Ukashtuka pale pale. Mwanamke hapendaji umtangulize mwingine mbele yake. Atamvisha nani? Wamekaa kama kisi mmekaa, lakini wengine wako mwisho, wengine wako mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja na ile dhahabu, anakuja na ile dhahabu. Wa kwanza amekaa mbele, Ummu Salama. Watu wanasema basi, wengine wanasema Ummu Salama anabuka dhahabu hii, kwa sababu ndio mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka rai na fikra anampitiaga yeye. Mwanamke alikuwa na fikra nyingi nzuri nzuri, basi huyu ndo anachukua. Wengine roho zinaanza kutetemeka, presha zinapanda. Akampita Zainab, akampita Ummu Salama, hakumpa. Aya, anamfikia Zainab, zana zinaanza, atampa Zainab, ni binamu yake, atampa. Mtume anampita Zainab, anamfikia Safia, zana zinaanza, atampa huyo huyo mwanamke wa Kiyahudi, mwanamke mfupi, anampendaga. Hivyo ndivyo wanavyosema. Kuna watu wanasema kwamba tuiliache hilo, tutalirudia. Almuhimu, kamfikia Zainab, kamfikia Safia. Na Safia ni mwanamke ambaye alikuwa anajua kupika sana kuliko wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mwanamke iko na lake jambo Mungu alimpa. Kuna ambaye anajua rai kama Umu Salama alikuwa na rai nyingi sana nzuri nzuri. Zainab namuacha kwa sababu ndio nataka nifikie kwa Zainab, lake lilikuwa ni lipi? Lakini Safia alikuwa anajua kupika sana. Alikuwa akikaa kwenye mafiga yake hivi jikoni kwake hivi, mtachekelea, mtafurahi. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha amejua hili. Siku moja Mtume alikuja sallallahu alaihi wasallam, kila mtu akataka kufanya ya kwake ili kuzidisha mainite kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Safia alipika chakula kitamu kizuri kweli. Kilipoletwa kwenye baraza la Mtume, Aisha akakipiga teke, akakipiga ngumi kikapasuka. Kwani kwa sababu anajua kwamba huyu mtu anataka kuleta mchezo wake. Almuhimu, Mtume akamfikia Safia, hakumpa ile dhahabu na ile zawadi, akampita. Wakasema atampa huyo kizemba wake Sauda. Sauda alikuwa mwanamke wa Mtume, ndo mkubwa. Mtume alimuoa yuko na miaka 64. Kwa hiyo ni mkubwa. Atampa huyo kizemba wake. Akampita, hakumpa, akamwendea mpaka Maimuna. Maimuna ni katika wanawake ambao kabila tukufu, kabila la viongozi pale pale Maka. Anaichukua hiyo, hakumpa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapita, akasema wote wakawa na yakini kwamba anachukua Hafsa. Hafsa ni binti ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Mtume atamuogopa baba yake, atampa, anampita. Unaona kisi Mtume anaweka stress. Aisha alikuwa wapi mwishoni? Wakasema dhahabat biha bintu Abi Quhafa. Tulikuwa tunajua tu Aisha ataichukua hii zawadi. Aisha anaichukua kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kwa Aisha, akavika, anamvisha ile zawadi Umama kijukuu chake. Kafika anamvika kijukuu chake kiitwacho Umama. Hakumpa mtu hata mmoja katika wale wanawake. Wakasema afadhali, bora huyo ayapeleke, afadhali. Wale wanawake, bora ipeleke huyo, afadhali kabisa. Hapa ulama wanachukua elimu, wanachukua faida, wanasema hapa Mtume swalla sallam hakupendelea kuwajeruhi watu wengi kwa kumfurahisha mmoja. Angelimpa mmoja angefurahi kweli, lakini umewajeruhi watu wengi. Kwa hiyo si katika hikma na si katika uadilifu. Na haya ni mambo ambayo inabidi tuyajue sisi, kwa sababu Kuna wakati tunavamia jambo hili bila kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, na ndio maana utakutana hata wanawake ili jambo la ukewenza wanalikataa. Kwa nini? Kwa sababu waliolivamia wanalivamia kwa matamanio, wala sio kwa kufuata sunna. Turudi kwa Zainab. Zainab amewashinda nini wakeze mtume wengine? Tumemsema yeye aliwashinda wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutamsikia Aisha ndio atatusifia. Nilikuwa nasema kama Aisha na Zainab walikuwa na ugomvi, walikuwa na magomvi mengi, na katika magomvi yao, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, wakeze Mtume wakafanya kikao, Kikao hicho ni cha nini? Kikao cha kutaka kumwelewesha na kumkenaisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe khutba. Wanawake wa Mtume hao wanakaa kikao cha kutaka kumwelewesha Mtume atoe khutba ya nini? Awaambie Waislamu wasiwe analeta zawadi wakati Mtume ni zamu ya Aisha. Ndio khutba hiyo. Khutba, Mtume apande kwenye mimbar atoe mawaidha. Jamani Waislamu, mkiwa mnaletea zawadi, muwe mnaletea zawadi wakati ambapo nipo kwa wanawake wote, sio mpaka kwa Aisha. Khutba ya Ijumaa imeisha. Wasallu ala nabiikum, ndio wanataka hivyo. Kaka kabisa kikao bila haya. Basi walipokubaliana hivyo kama hii ndio uadilifu, wakasema inabidi tumtume mwanamke ambaye mtume anamsikiaga, mwanamke mwenye fikra na busara kwa mtume katika wake zake ni nani? Umu Salama. Wakasema tumtume Umu Salama, ndio mtume anamsikiaga. Umu Salama kaingia. Hiyo siku ilikuwa ni zamu ya Aisha. Mtume kwa zake na Aisha ndani. Kapisha hodi akaingia. Akaambia, "E mtume, inna nisaaka, wanawake zako, arsalnani ilaika, wamenituma kwako, yanshudna al-adl fi ibni Abi Quhafa, fi ibnati Abi Quhafa. Wake zako wananituma, wanasema hivi, kuwa mwadilifu." Mtume sasa sio mwadilifu, ndio kusema mtuhumu. Kuwa mwadilifu hasa hasa kwa huyu Aisha. Kwa nini watu wanatuma zawadi zamu ya Aisha? Mtume akumjibu Umu Salama, kakaa kimya. Umu Salama akasijibiwi. Mtume akaa na Aisha, akarudi. Akamwambia, jamani, msinitume tena, nimeshindwa. Wakasema hatukomi, tumtume Fatima. Fatima ni nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Binti yake. Huyu binti yake huwa Mtume anamsikia sana, nenda. Akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, wake zako Mtume, mama zangu wananituma uadilifu kwa huyu binti. Na Aisha alikuwa ni mdogo kwa Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, alimjibu binti yake. Hakumjibu Umu Salama, lakini binti yake akamjibu. Kuna faida hapa. Akamwambia Fatima, alasti tuhibbina ma uhibbu, wewe binti yangu huwa unapendaga kitu cha mimi baba yako anapenda, si ndivyo? Akamwambia ndio. Fa ahibbi hadhihi, akamwambia basi mpende huyu Aisha, mpende kwa sababu baba yako anampenda na wewe unapendaga ambacho baba yako anapenda. Fatima akatoka. Alipofika kwa kesi Mtume kwenye kikao chao, akamwambia ni aje? Akamwambia msinitume, akaficha siri. Na hii ni katika faida tutaichukua ya 10 ya kuficha siri. Wanawake, hichi kitu cha kuficha siri kinavunja ndoa sana. Na kumpata mwanamke mfichaji wa siri ni kama kupata kunguru nyeupe, kibongoro cheupe. Ingawa wako alhamdulillah, lakini ni katika mawaidha ya kunasihiana ili tuchukue tabia njema kama hizi. Almuhimu, wakamwambia Fatima, imekuwa vipi? Amekujibu vipi? Fatima kuambia, kwa sababu angewaambia ameambia nimpende Aisha, ingekuwa hali ingekuwa ni mbaya kwao, angekuwa amewajeruhi, angekuwa aliwatilia stress. Hakuwajibu. Wakamkazania, rudia tena, haujatusaidia lolote. Akamwambia, wallahi mkinitumaga tena kuhusu jambo la Aisha sintaendaga. Wakawa walimuacha. Hapa ndo mahali shahidi pale nilipokusudia, wakamtuma Zainab, mgomvi wa Aisha. Yeye kwanza hata kupiga hodi hakupiga.
Moja kwa moja akaingia. Msikilize Zainabu vizuri. Unaweza ukamtuhumu, lakini nakuomba unisikie vizuri kwa sababu ndio panakuja hapa. Zainab akaingia chumbani kwa Aisha hata bila kupiga hodi, na yuko na mtume humo. Alipofika wala hakumtazama mtume wala kumsemesha kitu, akaanza kumhujumu Aisha, akaanza kumtukana na kumvamia. Kumbe na haya alikuwa kwa wakezi mtume alikuwepo. Unadhani kwamba inaonekana kama sisi wanawake wa leo ndio tuko waovu. Wanawake ndivyo gisi walivyo. Kuna wakati wana panic, kuna wakati wanakuwa na jazba, kuna wakati wanakuwa na hasira, hasa hasa ikiwa ni kwa mtu ambaye anampenda. Akamtukana Aisha, akamshambulia Aisha, amjibu Mtume amjibu. Kisha Aisha akawa anamtazama Mtume, bwana Mtume, mimi nadhulumiwa hapa, mbona usemi kitu, mbona unisaidii? Iko mtazama Mtume kana kwamba anamwambia Mtume, nipe ruhusa na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwashiria Aisha, yani walikuwa wanajua kumsoma Mtume kwenye uso, akawa anamuona Mtume anamwashiria kwamba ewe, ukijilipiza kisasi hapa sio dhambi, sio dhambi kujilipiza kisasi, kwa sababu Allah anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli illa man dhulim, Allah hapendi mtu kusema mabaya labda akizulumiwa. Aisha naye akamgeukia Zainab, akampokeza kabisa kundi ya vitusi na mashambulizi ya hali ya juu, kwa sababu ya kwanza ngali binti mdogo, angali na nguvu, lakini Zainab alikuwa ashajongea kiumri, na mtu ukiwa umejongea kiumri unachoka mapema. Mate akamkauka Zainab, akashambuliwa mpaka mate akamkauka, akatoka bila yani kuomba ruhusa. Kisha Mtume akatabasamu akasema, innaha ibnatu Abi Quhafa, huyu ndio mtoto wa Abu Bakar nikitaka kumchezea. Kwa hiyo hapa tunapata faida kwamba hawa watu walikuwa na magomvi mpaka na wakati hata walikuwa wanataka kugusana, wanagusana kwa lugha nyepesi, wanataka kupigana. Lakini huyu Zainab katika wake za Mtume ndio mwanamke wa kwanza kwa uchamungu. Pamoja na magomvi haya yote, alikuwa anamhusudi Aisha kwa sababu anapendwa sana, lakini alikuwa mwanamke wa kwanza kwa uchamungu. Na anayetuambia maneno haya ni Aisha mwenyewe, mgomvi wake mwadilifu, wallahi subhanallah. Ndio maana Allah akawachagua wanawake kama hawa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo wewe unaweza ukanukuu sifa njema njema za mke mwenzako? Ngumu kweli. Aisha anasema lam ara imra'atan qat fi din khairan min Zainab, sijawahi kumuona mwanamke ana dini na uchamungu kama Zainab. Kwa hiyo Islam hapa tunataka tukuonesheni kwamba kuna wanawake wametumika katika hii dini na wakafanya ijtihada na wakafanya ibada. Usijiache nyuma mwanamke katika ibada. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamalizia kumsifu Zainab, lakini Mtume hawezi kumsifu Zainab waziwazi mbele ya wake zake wengine, anamsifu kwa hikma. Anasema asra'ukunna lahaqan bi atwalukunna yada. Walikuwa walimuuliza Mtume wanawake zake Mtume, wakamwambia Mtume, tunakuona una ukifa ni nani mwanamke atakufa baada yake kabla ya sote? Mtume akamwambia atakayekuwa na mkono mrefu, mwanamke atakayekuwa na mkono mrefu ndo atakufa wa kwanza baada yenu. Hapo kwa faida, chukua hizi mbili. Faida ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia yake alikuwa hataki kumuonesha ni mwanamke gani anampenda kuliko mwingine. Kama wamejua ni baada ya hapo, baada ya Mtume watu ndio wamejua kutokana na siri zilizotoka kwa baadhi ya maswahaba na baadhi ya upokezi, au kama imejulikana kama Mtume alikuwa anampenda Aisha, ni dhana za baadhi ya watu, lakini Mtume alikuwa haonyeshi sallallahu alaihi wasallam. Na hapo anamuuliza ni mwanamke gani atakufa wa kwanza kabisa katika wake zako baada yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia ni fulani, anamjua wahi, ashapata wahi. Kwa sababu akisema ni fulani kuna madhara na kuna faida. Madhara ni kwamba anaweza kuwa na uoga, kumbe mimi ndio nitakuwa na umri mdogo nitakufa. Lakini pia manufaa, unaweza kusema huyu ndo atamjongelea Mtume, sababu sallallahu alaihi wasallam wake zake duniani ndio wake zake peponi.
Kwa hiyo ndo atakuwa wa kwanza kufa kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mkiwa mko wema kwenye kaburi zenu mnakutana. Allah atujalie tuwe wema, tukutane kwenye kaburi zetu. Basi akaona siwezi nikawaambia ni nani, tawajeruhi. Akasema atwalukunna yada, kineno cha mafumbo cha kodi. Akasema nyinyi wake zangu, mwenye kuna mkono mrefu ndio ataanza kufa kabla ya mwingine. Aisha ndo anapokea hii hadithi, anasema fakunna yatatawalna ayatuhunna atwalu yada, wakaanza kuwa wanapimishana mikono wake Mtume. Ema, leta mkono wako tuone, na wewe leta, wanapima nani kuna mkono mrefu. Hakuna, mikono iko sawa sawa tu. Qalat, wakakosa kabisa wa kumuelewa Mtume. Mtume ameshakufa sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka kadhaa. Fakanat atwalana yadan Zainab, tukaja kukutana, kumbe mwenye mkono mrefu ni Zainab. Hakuna, tulikuwa na mkono sawa sawa. Liannaha kanat, hapa ndipo hifadhi vizuri, liannaha kanat ta'malu biyadiha watasaddaq. Alikuwa na mkono mrefu Zainab kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa mkono wake, maanake alikuwa anatafuta pesa. Katika wakezi ya Mtume alikuwa na pesa Zainab. Kisha ile pesa sio kuchipwara, kununua madhahabu, kupendeza, majilbabe tofauti, mara leo nyekundu, kesho ya njano, nyeusi. Amekuwa anatafuta pesa kwa sababu ya kufanya ibada tukufu ya kutoa sadaka. Akawa mkono mrefu kwa sababu ya kutoa sadaka, kwa sababu ya uchamungu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, watukufu kina mama, wanawake wa kisalafu wamefanya ibada. Wanawake wa kisalafu walitafuta akhera. Wanawake wa kisalafu wamejitolea. Ibadatu Aisha, ma ibadatuha. Aisha radhiallahu anha amelielewa hili baada ya Mtume kufa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Aisha kuna miaka 6. Mtume alimuoa Aisha iko na miaka 6 na akamtengenezea nyumba iko na miaka 9, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa Aisha kuna miaka 18. Manake Mtume alimwacha Aisha ni mdogo sana. Baada ya Mtume kufa, Aisha radhiallahu anha akaelewa kwamba hapa sio kwetu, akaanza kufanya ibada za hali ya juu. Nalisema hili ili usishangae ukasema umetuambia kama Zainab na ibada, mbona tunasikia ibada za Aisha ni nzito? Nataka kuhadisia ibada za Aisha, jiandae vizuri uzisikie, sio fasi ya kutuma mtoto. Wanakwambia watu wa ilmu, ma in tura illa tukabbira illa tukabbir au tuallim au turattil suratan au tasjudu. Ulikuwa ukiingiaga kwa Aisha, ima umkute yuko na sali au mkute yuko nafundisha watu dini au mkute yuko nasoma Qur'ani au mkute yuko na sujudu. Kuingia kwa Aisha ni vigumu sana kumkuta yuko mafigani anapika. Ni vigumu sana kumkutana yuko kitandani analala. Ingia asubuhi, ingia jioni, ingia usiku, utamuona yuko kwenye ibada. Na haya mambo watukufu wa Kiislamu, watukufu kina mama, si mambo mageni, hata kwa leo yapo. Kuna watu wakiingia kwenda kuwatembelea watu, ni mara kidogo kumkuta huyo mtu kwenye mambo ya dunia, ni mara kidogo kumkuta yuko kwenye seri. Filamu za seri zimetuchukua muda mwingi. Kuna watu wako hivyo, kama sio kitabu basi ni Qur'an, kama sio Qur'an anasujudu, kama sio Qur'an kwenye darsa, yuko anafuata mawaidha, yuko anasomesha, yuko anawaandaa watoto na kuwafundisha kwa sababu ya dini yao, yuko kwenye ibada. Innaha suratun hayyatun musagharatun liibadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtume kufa, Aisha ilikuwa ni kana kwamba ni picha ya ibada ya kifupi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana alichukua ile maisha ya mtume akafika na yaweka kwake kwenye nafsi yake baada ya mtume kufa, kwa sababu mume wake amekufa. Lakini ukiwa na mume unahitaji sana, yeye anakuhitaji kuliko kufanya ibada kila wakati. Tudawimu ala alibada amma wala tada qiyama al-layl khassa. Aisha akawa anadumu na ibada ambazo zimependekezwa tofauti, akawa haachagi sala ya usiku. Sala ya usiku siacha, ni katika ibada tukufu sana ambazo Allah amezisifu sana kwenye Qur'ani na kuonyesha kwamba wenye kudumu na ibada za usiku hawa watu siku ya Kiyama wako sehemu nzuri sana.
Na ndio maana watukufu wa Kiislamu, wallahi watallahi, ibada ya usiku inamfanyaga mtu anakuwa na nuru kwenye uso. Usishindwe kufanya ibada ya usiku kama hauwezi kusali rakaa nyingi 11 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza na akapendekeza, sali sawa na uwezo, almuhimu zisigawiki na mbili. Moja, lala kama huwezi kuamka usiku. Tatu, lala. Tano, ukiweza mpaka 7, 9. Hivyo ndio kisi Aisha radhiallahu anha alivyokuwa anaishi. Rawat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli duha arba'an wa yusalli ma shaa Allah. Aisha anatupokelea hadithi, sikia hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali sala ya duha rakaa 4, na kuna wakati anaweza akazidisha, sali 6, sali 8. Thumma qalat, kisha Aisha akasema walaqad kuntu usalliha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na mimi hizi rakaa za swala ya duha nilikuwa nazisali wakati wa Mtume rakaa 4. Je, wewe unazisali? Kisha anamalizia anasema wallahi, sikia kisi masalafu walipenda ibada, wallahi law anna abi nushirat min qabrihi fanahani anha ma taraktuha, wallahi baba yangu Abubakar ashakufa hapo, afufuliwe kwenye kaburi lake, aje kunikataza kusali hizi rakaa 4 za duha, sintomsikiza. Hivi ndivyo gisi masalafu walivyopenda ibada. Salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujillan mukbira. Hawa ndio masalafu. Tarikhi ikiwazungumza inawaheshimu kama gisi tuko tunasikia hizi tarikhi hapa. Kanat dunya arusan bihimu fahiya alyawma takunu al-armala. Dunia ndio pale mtahakikisha neno langu nilianza, dunia kwa masalafu wa kike wa kiume, wallahi ilikuwa imefurahi kana kwamba ni bibi harusi na furaha zake na mipodo yake. Lakini dunia leo kwetu kana kwamba ni mwanamke mjane aliyeachwa na kuchakarika kwake na kuwa kwake na stress. Aisha radhiallahu anha, ibadatuha, ibada zake. Walamma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam linnisa, kipindi Mtume alipoambia wanawake, lakunna afdalul jihad hajjul mabrur, wanawake jihadi yenu bora, msingoje kwenda vitani, hija imekubaliwa. Ukijaliwa ukaenda kwenye hija ikakubaliwa, hiyo ni jihadi kwenu. Qalat, aliposikia maneno ya Mtume Aisha akafanya sema la ad'a alhajja ba'da ma sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sintorudi kuacha hija baada ya kusikia haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Aisha yani yeye kila mwaka anaenda hija, anaenda umra. Lakini kama sisi alhamdulillah, huenda tunaweza kuwa tuna uwezo wa kwenda umra, lakini ni kitu huwa hatukifikirii. Lakini kuanzia leo jifikirie, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ijumaa ukisali wiki hii ukasali wiki nyingine ukafatanisha Ijumaa ushindi na umra ukazifatanisha, unasamehewa madhambi yako. Hawa ni masalafu, masalafu salih. Tuwaigie watukufu wa kike. Naam, nimalizie na hizi nasaha za mwisho kwa dakika zangu chache zilizobaki. An-nasihatu athaniya, nasaha ya pili wanawake, tarku dunya wazuhd wasakha, tuache dunia, tuipe dunia talaka tatu, tuipe nyongo dunia na tujitolee vile ambavyo Allah anaturuzuku. Wallahi mali sio kitu, gisi ilivyokufikia ndivyo gisi inavyotoka. Tumeanza kabisa na mukaddima na shairi lisemalo almalu yujma'u linnafadi, mali ukiikusanya gisi inavyokuwa nyingi ndivyo gisi unavyoikusanya kwa sababu ya kuisha. Ma tara tayrun illa kama tara waqa, ndege inavyoruka ndivyo gisi itavyoshuka. Waman arada bil ukhra jawahiraha yabi a'rada hadhihi dar majana, mtu ambaye anataka kabisa lulu na dhahabu za akhira aanze kwanza kuuzisha lulu na dhahabu za hii dunia tena kwa bure. Uuzishe, maanake usimpe mtu kafanya biashara. Mpe Allah. Chukua pesa ambazo unazipata, ndio nakusudia lulu na dhahabu. Chukua dinar unazozipata zitoe kwa sababu ya Allah. Hapo ndio utapata dhahabu na lulu za akhira. Hivi ndio walifahamu. Msikize Aisha, Ummul Afaf, tunaishi naye. Ummul Afaf, yani ummun Ma kana laha walad, ni mama lakini alikuwa hana mtoto. Ummu Abdillah, Ummu al-Afafa, mama aliyetosheka, radiyallahu anha, Allah mridhie wa ardaha. As-Siddiqatu bintu Siddiq, mkweli, binti ya mkweli Abu Bakar Siddiq. Kanat mathalan fi al-judi wazuhd, alikuwa ni mfano mzuri wa kujitolea na kuipa nyongo dunia. Tunamleta yeye mama Ummul Afaf, mama aliyotosheka. Kwani kwa sababu tungemleta mwanaume, mngesema hao wanaume wana nguvu, wamekaza kuliko sisi. Tunamleta mwanamke mwenzenu, hana mikono minne, ni miwili kama yako, hana macho masita, mawili kama yako. Kanat mathalan fil judi wazuhd, la yathbutu laha malun fi yadin. Alikuwa ni mfano mzuri kwa kujitolea na kuipa nyongo dunia. Mali ilikuwa ikai kwenye mkono wake. Huenda tunazidisha, lakini ni kuja kidogo. Kanat haliyat alqalb amma fi yadiha fakaifa bima khalat minhu yaduha. Aisha radhiallahu anha alikuwa kile ambacho iko nacho kwenye mikono yake hakipi umuhimu, vipi kile ambacho kiko kwenye mikono ya mwingine? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hili neno likubwa, ukilizingatia haliwezi ikakufanya ukala haramu, ikiwa mali yako hauijui hata hisabu, huijui, huisabu, hujui iko wapi, wakikuiba hujui walikuiba au kuiba, maana yake umeipuzia. Vipi utaenda kujifikiria katika kumpokonya mwenzako mali yake? A'radat 'ani dunya wa aqbalat 'ala Allahi wad-dar al-akhirah. Aisha aliachaga dunia akamuelekea Allah na nyumba ya akhera. Inathibiti kwamba aliona maisha hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kujitolea kwa wingi, na yeye akathibiti kwa hayo. Nikulete kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuna siku moja aliletewa mbuzi 40,000, mbuzi 40,000, ng'ombe au ngamia 20,000 na mali dhahabu zisizosabilika. Dhahabu kwa leo ni kama madolari, walikuwa watumia dhahabu kama pesa. Analeta msikitini, alipata msaada. Tasawar kama hivi mimi napata msaada, wanaambia Waarabu mfano wananipa dolar laki nzima, wanaambia nenda kawagawie msikitini wale kina mama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akuja zile pesa na zile mali anazimwaga msikitini, chukueni, chukueni. Wakezi wa Mtume hawakuja, hakuwapa habari, hakuwapa habari. Amezigawa zote, amezigawa zote, akaenda nyumbani kwake hana hata mbuzi moja wala kipande cha mnofu. Haieleweki. Iliwafanya wakeze Mtume kupaniki kidogo, hawakukubali hili, pakawa ugomvi fulani na Mtume, lakini sio makusudio yangu. Leo ni wakati wa kutengeneza roho. Almuhimu, hii inatupa faida kama Mtume swalla sallam mali ikiingia kwenye mkono wake anaitoa yote. Aisha radhiallahu anha akaendelea na yeye kwenye maisha hivyo baada ya Mtume kufa. Siku moja aliitishwa Aisha radhiallahu anha na kijana wa mkubwa wake, mkubwa wake anaitwa Asma. Alikuwa kijana wake anaitwa Urwa, ameshakuwa mkubwa, ameshaoa, alhamdulillah, amejaliwa dunia na pesa, alhamdulillah. Aisha amekuja kumtembelea, yuko kwake wakati wa futari, alikuwa ameswaumu wakati wa futari. Sasa kutokana na maisha ni mazuri, fajaala yarfa'u qas'a wa yad'u ukhra, meza ikawa imechafuka, inaitwa sahani ya maandazi, sahani ya chapati, sahani ya ndizi, sahani ya nyama, samaki, yani chakula kimejaa, juice, maziwa. Aisha naona tu kwa sisi hapo nafikiri unacheka cheka, unafurahi leo futari ya leo nitaumiza, nitasambua. Lakini Aisha alifanyaje? Fahawalat wajhaha ila alhaiti. Aisha kafika na geuza sura yake akutaka akutizama kile chakula kana kwamba amekichukia. Wandafa'a tabki, hakutosheka na hapo akaanza kulia. Kwa hiyo tunasema mwanamke alikuwa mchivi mchivi. Faqala laha Urwa, Urwa akamwambia kaddarti alaina ay am umma, hii ni wakati wa kufuturu, chakula kimekuja, ni wakati wa kufurahi, wakati wa kuchekelea, unavuruga mazingira. Mama, ni nini? Kuna tatizo gani?
Sababu Urwa ni mtoto wa mkubwa wake na Aisha. Kumbe mwenzao Aisha yuko anapiga picha maisha ya Mtume sasa, anayakumbuka. Akafika anasema, walladhi ba'atha Muhammadan bilhaq, na hapa kwa yule ambaye alimtuma Muhammad kwa haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anamwambia Urwa, ma raa almanakhil mundhu ba'athahu Allah wama shabi'a min khubzi sha'irin yawmayn mutatabi'ain hatta qabadahu Allah. Jamaa, nakuwa pieni, tumeishi na Mtume miaka yote, hakuwahi kushiba chapati nzuri, mkate mzuri siku mbili za kufuatana. Anaweza kapata leo mkate mzuri, chapati nzuri, lakini kesho hatopata. Hivyo ndio kisa Aisha anasema. Sasa naona kiumbe wa kwanza kwa uzuri kwa Allah na kipenzi cha Allah. Allah alimnyima dunia, akawa hapati chakula kizuri siku za kufuatana. Aisha, nyinyi mnachezea manyama, mikate imejaa kwenye meza. Analia kwa sababu ya kuona chakula kizuri. Hawa ndio masalafu wa kike waliotutangulia. Kana kwamba anatuambia wallahi la ansa hatta, kana kwamba mimi siwezi nikasahau maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wakafika wanalia, wataraku ta'ama bihalihi, futari kaachwa. Yani maneno yamewaingia, wakaathirika, imani ikazidi. Sisi watu wa leo tunaweza tukafikia huko katika hiyo hali, mnaacha kufuturu kwa sababu ya mawaidha. Ndio maana tukasema salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa az-zamanu lahum mujillan mukbira kanat ad-dunya arusan bihim fahiya al-yawm takunu al-mara. Ni masalaf, dunia ikiwazungumza, tarehe ikiwazungumza, inawaheshimu. Dunia kwao ilikuwa ni mama harusi mzuri, alipendeza na furahia, lakini leo ni mjane, hana mume. Watukufu wa Islam, hakutosheka hivyo Aisha, walimuheshimu sana wakina Muawiya, maswahaba wakubwa. Mpaka siku moja Muawiya huyo alikuwa ni kiongozi katika dola ya Kiislamu, kiongozi ambaye dola yake ilikuwa tajiri kubwa. Akamtumia Aisha nguo nyingi sana, pesa nyingi sana. Faqabilatha thumma bakat wa qalat. Aisha akajikutana roho imemzidia kuona zile nguo hizi ni nzuri na zile pesa, akawa amezikubali haraka haraka, kisha akakumbuka kwamba la, si vema kukubali kubali haraka, akaanza kulia. Akaanza kulia. Akasema lakin Rasulullah ma kana yajid hadha, Mtume alikuwa hapati hizi mali. Thumma tasaddaqat biha wa lam tadakhir shay'an. Kisha Aisha radhiallahu anha akafika anatoa sadaka vile vitu vyote, hakubakia na kitu hata kimoja. Naam, Ibn Zubair. Ibn Zubair pia ni kijana wa mkubwa wake na Aisha. Anza kuwa ni Abdullah. Asma alikuwa na watoto wengi, mmoja wao anaitwa Urwa, ndio ashatangulia. Alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Abdullah, na yeye alikuwa ni kiongozi, ana pesa zake. Akawahi siku moja kumtumia Aisha radhiallahu anha watumwa kama 70. Watumwa ni pesa na ni mali nzito kwa leo, tunaweza kusema kama gari vile. Tasawwar mtoto wako anakutumia mathalan gari 10. Unajua kisa alizifanya zile gari Aisha, akazitoa zote sadaka. Zote sadaka. Mtoto hakuvumilia. Unampa mama yako kwa uchamungu wake pesa mathalan ya kula mwezi mzima, ili natokea hata sisi. Unamtumia mzazi wako pesa ya kula mwezi mzima, anagawa gawa na wapa watu kwa imani na sadaka, eti kwa siku mbili zimeisha, una panic shehe. Niache mama. Hivi unaona mimi naokota hela, lakini ndivyo kisi alivyokuwa Abdullah. Kusikia ametoa zote zote, akasema yukhadhu ala ayadaiha. Kama ametoa zote, Aisha pia ameshafikia hatua hivi sasa, wasimpi kitu, washike kabisa, yani wamchungie pesa. Maana yake anakwamba anataka kumtumua Aisha kama ashakuwa amechongea kiumri labda, na kuchongea kwake kiumri na kana kwamba anamtuhumu Aisha kwamba amejongea kiumri, kule kujongea kwake kiumri labda Tuseme kwa lugha ambayo inatumiwa kwa leo, anaweza kuwa zimepunguka. Yaani mnajua mtu akiwa mzee kuna wakati anasema mama anakuwa azingatii tena kitu, uzee, umri. Akasema hivyo, akasema kama Aisha ametoa vyote nilivyompa, ile ni mali kubwa nimempa kwa sababu asiwe na matatizo, asihitaji kesho. Kwa kweli kama Aisha ametoa, asiwe anapewa kitu watu wamchungie kitu. Aisha amesikia habari akakasirika kwa kweli. Akasema ahuwa qala, amesema mimi sifai kushika pesa yangu, mimi sifai kumiliki kitu ambacho nimepewa. Akasema wallahi la ukallimuhu abada, sintorudiaga tena kumsemesha mtoto huyu, hana adabu milele. Akasema hivyo Aisha, kwani kwa sababu amekasirika. Lakini mwisho tu palikuwa kumwombea msamaha, lakini nilichokusudia kumuonesha juhudi za Aisha na ibada za Aisha radhiallahu anha. Sio mara kidogo Aisha ametoa futari yake sadaka, sio mara kidogo kutoa sadaka za vyakula, kulishiza. Leo sisi watu wa Islam tunashindwa hata kukirimiana. Sio mara moja Aisha kufuturu maji kwa kukosa chakula, sio kama hana nacho, amekitoa chote sadaka. Yuko na kijakazi wake mmoja anaitwa Barira, ndio alikuwa anasimamia maisha ya Aisha radhiallahu anha. Siku moja alikuja mtu nyumbani kwa Aisha anaomba, ni mnyonge, ni maskini. Aisha alikuwa ameandaa futari yake, ngano kidogo, atakanda chapati, atatengeneza chapati. Aisha akamwambia kijakazi wake, sina cha kumpa, mpe iftari yangu. Kijakazi akamwambia Aisha, hatuna chakula kingine, hauna iftari, hautafuturu. Qalat, Aisha akamwambia kijakazi wake, laisa inda, ule kijakazi akamwambia Aisha, hautapata futuru, hautapata futari, tukitoa tu hii haupati. Qalat, Aisha akamwambia yule kijakazi, idfa'uhu ilayhi wa yarzuqu Allah, toa tu hiyo sadaka, mpe, mpe, japokuwa ndo futari yangu, sina chakula kingine usiku, mpe na Allah ataturuzuku. Dhahabat Barira mutathaqila wa a'tathu, yule kijakazi akawa hataki kutoa, lakini ndo ameshanambia, na kama sikumpa, sikutoa hii sadaka atakasirika mno. Akaenda tu kumpa, sitaki nataka. Wajaa waqtu al-iftar wa aftarat ala al-ma, wakati wa iftari ukaja, hamna chakula. Wallahi Aisha akafuturu maji, Aisha akafuturu maji, hana chakula, sio kwa kukosa, kwa sababu ya kutoa. Waqamat tusalli al-maghrib, akasimama kusali magharibi, amefuturu tu maji. Walam tafrugh min salatiha, hakumaliza futari yake isipokuwa kijakazi wake akamletea nyama za kondoo na mikate, chakula kizuri. Aisha kashtuka, alimaliza swala, tulikuwa hatuna kitu ndani. Ma hadha ya Barira, umetoa wapi? Qalat, sikiliza hapa vizuri. Qalat ahdahu rajulun wallahi ma raaituhu qabla al-yawm yuhdi lana shay'a. Akasema ni zawadi tumepata kwa mtu, wallahi sijawahi kumuona huyu mtu hapa Madina, sijawahi kumuona huyu mtu. Yani hii ni karama Allah anampa Aisha kule kwa kujitolea kwake. Ndio maana ndugu Muislamu, Aisha akamwambia yule kijakazi, kuli ya Barira, hadha khairu min qursika, kula hichi chakula ni bora kuliko ule unga ambao ulikuwa uliweka sababu ya chapati. Tunapata nyama, tunapata mikate mizuri mizuri. Wallah la yakmulu imanu abdin hatta yakunu yaqinuhu fima inda Allah aqwa min yaqinihi bima fi yadihi. Imani ya mtu haiwezi kuwa sahihi, imani ya mtu haiwezi kuwa njema sana mpaka ufikie hatua ya kile ambacho kiko mikononi mwako usikiamini, ukipuuzie, usikipi umanani kama gisi unavyokipa umanani kile ambacho kwenye mikono ya Allah tabaraka taala. Ndio imani itakamilika. Siku yoyote utamwamini sana Allah kile ambacho anacho, Kuliko kile ambacho unacho wewe, ndio imani yako inakamilika. Maanake wewe ni mwepesi kutoa kile kiko mikononi mwako, kwa sababu unajua kama kule kwa Allah kuna ambacho kiko mikononi mwake na atakitoa sasa hivi. Tuko kwa Uislamu. Acha niangue nanga kwenye darasa langu hapo, na nasaha zangu hazijaisha, lakini niseme kila siku masalafu wema tukiwaigia tarikhi itatusema vizuri. Salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujilla muqbira. Hawa ni watu ambao walipita katika hii dunia na hawako kwa leo. Dunia ikiwakumbuka inawaheshimu, inawapa saluti. Kwa hiyo hamna faida hii dunia bila ya wewe kuiacha, hamna faida hii dunia bila ya wewe kufanya ibada, hamna faida hii dunia kama haukumbuki kwamba sio kwetu. Wametangulia wengi wazuri kuliko wewe, wametangulia wengi wenye afya na nguvu kuliko wewe, wenye mapato kuliko wewe, wenye kupenda dunia kuliko wewe, lakini leo wako wapi? Kwa hiyo kumbuka kila siku mauti, iache dunia kwenye mikono ya Allah tabaraka taala, na Allah atakuruzuku. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljud.
Naam, barakallahu